Lakini nimeachana nao, nimepata watu wa mtaani watatoa hivi karibuni, kwa sababu wataalamu wangu hawakunisikiliza. Kwa sababu watu wa vijijini wanatakiwa kuishi kwenye makazi yaliyopangwa. Zamani watu walikuwa wanatengeneza hata kamba, wanapima mistari kwa mstari wa kamba tu. Wengine wanapimiana kwa hatua tu, kwamba wewe utajenga baada ya hatua 10 na nyuma utajenga baada ya hatua 10. Inamwezesha kwa nyuma kuwa na barabara na katikati kuwa na barabara, angalau ukifika nyumba zimekaa kwa mstari. Lakini wataalamu leo waliosomea mipango miji hawawezi hata kutayarisha mwongozo wa namna hiyo ya namna wanavijiji wanavyoweza kuishi kwenye vijiji vyao katika makazi yaliyopangwa na yaliyo salama zaidi. Hawawezi kabisa. Sasa naibu waziri amezungumza hapa. Sisi tungefurahi tukute afisa mpango miji fulani wa wilaya mjanja sana, amejisogeza kidogo, amejiongeza, angalau kwenye vijiji vyake wananchi wanaishi kwa mistari. Yaani nyumba zimepangwa, zina nafasi. Haiwezekani unakuta katika kijiji choo ya mtu amejenga mbele, alafu mbele ya mlango wa kuingilia kwa mwenzake. Alafu huyu mwenye nyumba yake anakula kibarazani pale, lakini anaangalia mlango wa choo. Lakini ndani ya wilaya hiyo kuna afisa mpango miji mwenye digrii 2 pengine. Hawezi hata kuwa na kijiji kimoja kama akafanya kama ni darasa la mfano kwamba kijiji hiki mimi na digrii zangu na elimu yangu ya utaalamu wangu wa sekta ya ardhi nimekipanga, unaona wanavyoishi kwa mstari. Kwa hiyo amezungumza naibu waziri, lakini nafikiri na nyinyi humu ndani inawezekana leo hatuna maafisa mpango miji, lakini kawaambieni. Na watu wa wizarani nimekuwa nawaambia, lakini ni wazito sana. Wazito mno, hawaelewi kabisa. Nimeagiza siku nyingi sana, sijaona hata kanda moja. Maafisa wangu wa kanda nao hawajiongezi kwamba angalau kwenye kanda zao wawe na kijiji cha mfano ambacho kimejenga vizuri nyumba zake, sio shagala bagala. Kwa sababu hizi nyumba kweli vijiji hivi vina qualify baadaye kuwa vijiji miji. Sasa vinapokuja vijiji miji kunakuwa na tatizo, sehemu nyingine inabidi ubomoe ili watu waweze kuishi vizuri. Sasa badala ya kuwapa hasara wananchi wabomoe nyumba zao, ni vizuri tukawapanga mapema hivi sasa, kwa sababu miji yote itakuja kuwa, vijiji vyote vitakuja kuwa miji. Na leo tumeleta umeme kila kijiji, tunaleta maji ya bomba kila kijiji. Leo vijijini huko kuna stendi za mabasi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile haya ni maandalizi ya vijiji kwenda kuwa miji. Kwa hiyo sisi kama sekta tujitahidi kuwa mbele zaidi, tupange makazi katika vijiji vyetu ili watu waishi vizuri kwa makazi yaliyopangwa. Haya yakipangwa maana yake ndio yanakuwa makazi salama. Tunahimiza ujenzi nyumba bora. Watu wanagharamia kujenga nyumba za matofali ya kuchoma na bati, lakini manyumba yao yako shagara bagara. Hii ni lawama kwa sekta ya ardhi, kwa wataalamu wote wa sekta ya ardhi kwamba hatusimamii vizuri. Kwa hayo nilikuwa nataka kusisitiza, lakini kwa haya ambayo mmekuja kuyasema leo, kuyajifunza leo, labda na mimi niongeze nisisitize machache mengine. Tunajua mtarudi kwenye wilaya na mtafanya kule kwenye wilaya kule ziko tatizo, ni kweli, wote tumepita huko. Kule kwenye mafaili yale ambayo wanatunza kumbukumbu, pengine wengine hata makarani hakuna. Sasa hakuna karani, afisa ardhi huwezi kwenda kupekua yale mafaili. Inawezekana hili naibu waziri analosema ni gumu kutekeleza, kwamba lazima muachiane ile faili upasie, maana yake afisa ardhi wilayani ni mmoja, utampasia nani? Lazima ufanye kazi yote peke yako, lakini uwe na record kwamba tarehe hii nilifungua faili, tarehe hii nikaminiti hivi, tarehe hii nikaandika hivi, nikajaza form, tarehe hii nikatoa hati. Huna jinsi, lazima ufanye, lakini kumbukumbu lazima isiwe. Sasa mle kwenye mafaili yote halmashauri zote nchi hii kuna watu ambao walishaomba viwanja vyao lakini hawajakamilisha kupata hati, na maafisa ardhi hawajali kabisa. Yaani unakuta faili imefunguliwa, mtu ameomba nani, pengine ameshalipa kabisa, lakini kuitwa tu kwamba njoo uchukue hati yako bado. Kiwanja anacho, ameshajenga, yeye ana shida gani? Kiwanja ushapima, amejenga, lakini kwa sababu wewe unakawia kumpa hati, yeye anakaa bure na ni mjini. Kwa hiyo sisi tunakosa mapato kama serikali. Kwa hiyo mkirudi huko, hakikisheni kila mtu mnasoma mafaili yenu yote.
Ili kuhakikisha wale watu ambao hawajatimiza kupatiwa hati miliki wamepewa hati miliki na wanaingizwa kwenye mfumo. Kuna watu hawajapewa hati miliki bila sababu yoyote, taarifa zote zimetimia, lakini kwa sababu maafisa ardhi wale, mimi nawaitaga madalali, wanataka wamuone huyu mtu anafananaje, alafu atapata hati hivi hivi tu. Yani unaamini mpaka leo kwamba mtu hawezi kupata hati mpaka akupe hela ya bia? Enzi hizo zimeisha, kwamba lazima kila anayepata hati apite kwako, umcheleweshe mpaka aje kwa sura, na kwanza hati hachukulii pale. Pale unamuona wewe unataka wa nini? Kwa sababu hati ataifuata kwa msajili kule kwenye kanda, lakini unamtaka aje, badala wewe kufungasha mafaili yako kupeleka kwenye kanda kule akachukulie kule, unataka wewe amuone, halafu na msajili wa hati kule kwenye kanda akamuone. Huyu mtu maskini anayetaka hati ya ardhi ya kumiliki atawaona watu wangapi nyinyi ndani ya sekta ya ardhi? Amuone bwana ardhi wa wilaya, pengine kishamuona mtu wa mipango miji, ili eneo lake lile asilifanye makaburi. Maana mtu wa mipango miji naye ana fitina zake. Usipomuona vizuri, hilo eneo lako atalifanya makaburi, au atalifanya kama ni eneo la choo cha stendi ya halmashauri, au atafanya mabarabara. Kwa hiyo lazima umuone ili akufanyie vile viwanja vyako vya makazi na vya biashara. Mabarabara apeleke mahali pengine, maana hutauza. Halafu baada ya hapo lazima ukamuone surveyor. Maana surveyor naye akienda kusurvey pale, japo bwana mipango amepanga, usipomuona lile eneo lako atasema eneo hatarishi, atoe viwanja. Haweki mawe. Kwa eneo lako linapungua. Au anaiba, kwa sababu kila afisa mpima kila alikokwenda ana viwanja. Wengine mpaka wamesahau, kwa sababu wamezunguka wilaya 8 9, kila mahali wana viwanja, wamesahau kabisa. Sasa wanaweka na inisho, watoto hawana, wanaweka marehemu nini, ili mradi tu ana viwanja. Kwa hiyo mpango miji hivyo lazima mwananchi amuone. Afisa ardhi mpima lazima amuone, vinginevyo viwanja havitimii. Ukimuona kwenye eka moja utapata viwanja 15, lakini usipomuona utapata viwili. Kamishna akiona 10,000, faili lako liko tayari, liko kwa msajili. Hana maswali lakini anataka amuone. Akifika kwa mswahili na kwa msajili hana hati ya kusajili, pengine ni hizo tu, anaambia njoo wiki ijayo. Sasa yeye anamwambia mimi natoka Kaliua au natoka Kigoma, hapa Tabora nitalala wapi? Utajua bwana. Sasa ukijirekebisha kidogo, ukirudi ndani na shilingi 20,000 inagongwa wakati ule kwa msajili. Msajili anaagiza. Sasa yule karani naye wa kutoa faili kule lazima ukamuone kule jikoni. Nashangaa kweli bado ofisi za ardhi zinaendeleza na ukiritimba wa namna hii. Hamjasoma nyakati. Sisi tumeagiza kila mtu ambaye amekamilisha utaratibu wake wote, kiwanja kimepimwa, hati zinaanza kutembea kutoka wilayani mpaka kwa msajili wa hati. Mwananchi wa Tanzania awe ameshamilikishwa na kupewa hati miliki sio zaidi ya mwezi mmoja, na bila gharama yoyote ile ya kuingia kwenye mifuko yenu, isipokuwa tu zile kodi zilizopangwa kisheria za mfuko mkuu wa serikali. Lakini wako baadhi watu wenu mnaendeleza ile ya kificho. Wengine mnajifanya mnakutana nao huko mitaani, wahonga huko, kwa sababu pale ofisini mnaogopa kuambizana. Sasa sisi yote tunayajua sasa hivi. Ukiongwa mtaani, ukiongwa ofisini tutajua tu. Ukidanganya kwenye mfumo tutakujua. Kwa hiyo hapa kubwa zaidi imekuja kusisitiza lazima mbadilike sana. Na sababu aliyoifanya Mheshimiwa Rais akawatoa kule TAMISEMI kuwarudisha ardhi ni hiyo. Hizo kero hizo mlizokuwa mnasababisha kwa watu. Yaani mambo mengi hayaishi. Hati hawapati, mashamba ya watu hayapimwi, viwanja havipimwi, miji inaharibika, lakini nyinyi mnajali tu shilingi 10 inayoingia mfukoni. Kwa mimi naombeni sana, kawaambieni na wenzenu huko, jamani, kumbe tunayafanyaga yote tunayajua, na sisi tunayajua sana. Mimi nikija sasa hivi nimeshazoea, nikikuangalia tu hata kwa macho, hata humu ndani kuna watu wanashindwa kuniangalia usoni. Kwa saa yote niliyosema yanawahusu. Zile 10,000 10,000 zile ndio wenyewe nyinyi. Tena wengine ndio kabisa wanainamia chini. Inawaingia hata rohoni. Huu sio wakati wake. Tumetesa sana.
Tumewatesa sana wananchi, huu ni wakati wa kuwapa raha. Tumilikishe ardhi, wananchi wapate miliki salama ya ardhi zao, lakini na serikali ipate mapato.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.